Mambo vipi mwana Kilimanjaro, mtazamaji wa Kamili Don TV. Leo bado tunaendelea na kile kipindi chenu pendwa cha Pekua Pekua, na leo unajua tunatembelea wapi? Leo kuna duka fulani hivi linauza nguo, nataka twende tukaongee, ujue nini kinachopatikana huku ndani au vipi? Basi kama tulivyoambia, leo tuko wilayani Mwanga, tuko kwenye duka la nguo. Habari kaka?
Salama kiongozi, habari ya kwako?
Sisi tunashukuru Mungu.
Ndio, karibu sana.
Sisi tunashukuru sana.
Ndio.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Majina yangu mimi naitwa Joseph Jackson. Ni mwenyeji wa hapa, nipo hapa dukani, tunaendelea kufanya biashara kama unavyoona.
Okay, labda Jackson, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo katika biashara hii ya nguo?
Okay. Changamoto ziko nyingi, lakini changamoto kubwa hasa ni uwepo wa wateja kidogo, ambapo inategemeana na season. Kuna season unakuwa na kuna wateja wengi, lakini pia kuna season biashara inashuka kwa sababu ya movement ya watu hapa Mwanga sio kubwa sana kutegemeana na sehemu zingine. Kwa mfano nikikupa mfano ukienda Moshi kuna movement kubwa ya nini ya watu, kwa hiyo biashara kule iko fire, lakini huku kidogo kwa Mwanga ni tofauti. Sijajua ni kwa sababu wilaya bado ni mpya ama ni wilaya ni nini, lakini movement ya watu ni sio kubwa kulingana na maeneo mengine, ndio maana panasababisha nini biashara inakuwa ni ya season.
Labda kwenye hii biashara yako wateja wao wapi wanakuwa wengi kati ya wadada, wakaka?
Kwa hapa sisi kwa experience tulionayo, wateja wengi tunaopata ni wa kiume. Umeona, wadada ni kwa namba ndogo, though na wenyewe wapo, lakini namba kubwa ya wateja ni wateja wa watu wa kiume ndio wengi.
Labda unawashauri nini sasa wale vijana kama we ambao sasa hivi unakuta tu wako mtaani wanaona labda kufungua biashara kama hivi kwao sio issue yoyote?
Mimi kikubwa ambacho naweza kuwashauri vijana wenzangu ni wasikate tamaa, kwa sababu kila kitu kwenye maisha kina kuinfluence kwamba unatakiwa ufanyeje, uthubutu, si ndio?
Yeah.
Na kila kitu ili uweze kufanikiwa lazima uwe na uthubutu, sio? Usipokuwa na uthubutu hauwezi kufanikiwa. Kwa lazima wenyewe waache kulala mageto, watoke nje, wazungumze na watu. Watu ndo wana hela, sio? Ni kama hivyo ulivyokuja leo, maanake umeshaona kitu chako kizuri hapa, unaweza ukafanyaje, ukanunua. Kwa hiyo kijana yeyote ambaye yuko nyumbani anapaswa atoke nyumbani, azungumze na watu, atapata nini? Atapata madili, anaweza kufanya nini? Kufanya kazi na akajipatia nini? Kipato. Umeona? Kitu kama hicho ambacho naweza nikawashauri.
Asante sana, lakini kuna wengine wako kwao ni wateja au pia uko nao?
Niko na mmoja hapa ambaye ni nafanya naye kazi, anaweza akasema mawili matatu.
Dada, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Salama.
Salama kabisa.
Vipi kuhusiana na hali ya biashara?
Biashara sio nzuri kiivo, tunapambana.
Unawaambiaje wakazi wa wilaya hii ya Mwanga?
Nawakaribisha tu kwenye biashara yetu, watusapoti J Outfit Store. Duka liko karibu na Michigan, linatazamana na Transformer. Tuna huduma ya nguo za kike, za kiume, za watoto, za wababa. Pia tuna huduma ya stationery. Tuna design kadi, tunafanya applications za mikopo, tuna applications za chuo, kuomba vyeti RITA vya kuzaliwa na vifo. Pia kazi zote za stationery tunafanya. Tunawakaribisha sana dukani kwa huduma bora na bei ni affordable, bei rahisi kwa kila Mtanzania wa Mwanga na nje. Delivery pia tunafanya. Karibuni sana.
Na vipi kuhusiana na changamoto unakutana, labda changamoto gani kubwa ambayo labda ulishawahi kukutana nayo ukasema hapa kweli changamoto imenikuta?
Changamoto kubwa ni ile mteja anakuja anakuuliza bei ya duka zima alafu anunui. Hiyo ndio changamoto.
Na ni kweli jamani, wateja wale ambao mnapenda kuja kuuliza bei duka zima alafu mnunui, hiyo tabia mwache. Lakini bado kuna kaka hapa. Ase kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Leonard Anton.
Leonard Anton. Leonard, umekuja kununua au wewe na wewe ni mhusika ndani?
Mimi nimekuja kuangalia angalia viwalo hapa. Katika moja na mbili.
Lakini sio wale ambao mnauliza duka zima.
Sio mmoja wao. Sio mmoja wao.
Anthony, umezunguka umeangalia, kuna pamba nzuri kweli hapa. Unawashauri nini wengine ambao hawajui hili duka au labda wanaingia kwenye maduka mengine, unawashauri nini?
Acha kuwashauri ni watembee na pia kupendeza. Kupendeza kwa vijana ni kitu muhimu. Kwa hiyo tusije tukasubiri mpaka uze fulani ndo tuje tuanze kuvaa. Kuvaa tuanze sasa hivi.
Kwa hiyo vijana wenzangu, nadhani nimesikia kwamba tuanze kuvaa sasa hivi. Basi kwa wale wakazi mlioko Mwanga, huduma zote zinapatikana kwa nani vile dada umesema? Hilo lingine mimi nitasema J. Karibuni sana, mkija hapa mtaweza kupata nguo safi kabisa, huduma za stationery zinapatikanika, kuna viatu vya kike, kwa hiyo karibuni sana.